Ya, uhali gani mwana michezo, karibu tena tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo katika soka la Tanzania na nje ya soka la Tanzania. Kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa anasema, jana nilikuwa miongoni mwa walioalikwa na kupata nafasi ya kuongea kwenye shughuli ya Simba Sport Tanzania kumtangaza Sandaland the only one kuwa official kit manufacturer and supplier. Kila timu zetu zikiongeza maokoto zinajenga nguvu za kiuchumi, zinaongeza uwezo wao wa matumizi, hivyo kuwa na uwezo wa kununua wachezaji wakubwa ambao ni ghali. Hiyo maana yake ni kwamba kama watakuwa na uwezo wa kununua na kuhudumia wachezaji wakubwa, watakaribia kuleta kikombe cha kwanza cha vilabu barani Afrika. Kushindana na vilabu vingine vikubwa barani Afrika, hasa vya Afrika Kaskazini, unahitaji kuwa na nguvu zaidi za kiuchumi. Bajeti za vilabu vyetu ni ndogo sana. Wenzetu bajeti zao ni kubwa mara 10 ya hizi za vilabu vyetu. Leo Simba wanapata bilioni 2 kwa jezi pekee. Young Africans walisema wanapata bilioni 1.5 na ongezeko la asilimia 10 kwa miaka 5. Labda mara nyingine zitaongezeka kufika walau bilioni 5 kwa msimu. Ukichanganya na mapato mengine, wataweza kununua wachezaji wakubwa na kushindana na vilabu vikubwa vya bara la Afrika upande wa Afrika Kaskazini na kushindania makombe. Tukifika hapo hatutafanya maandamano ya ushindi wa pili, hatutoshindania medali ya mwaka 1993 dhidi ya mwaka 2023 ambazo zote ni za ushindi wa pili. Tutafurahia vikombe, tutahuzunika tukiwa washindi wa pili kama walivyohuzunika Wydad Casablanca. Hayo ni maneno ya Bin Kazumali Mtipa, the voice of voiceless, akisema iwapo vilabu vyetu vitaendelea kuongeza maokoto kutokana na utengenezaji na uuzaji wa jezi, basi vitafika wakati wa kushindana na timu zinazotoka ukanda wa Afrika Kaskazini. Lakini kubwa zaidi amesema Simba wakipata bilioni 2, Yanga wanapata bilioni 1.5. Lakini iwapo wakifanikiwa kuwa na pesa ambazo watakuwa wanaweza kuhudumia wachezaji, basi hawataweza tena kushindania medali ya mwaka 1993 kwa maana Simba alikuwa mshindi wa pili katika Abiola Cup. Lakini pia mwaka huu Young Africans wamefika fainali ya CAF Confederation Cup ambapo wamekuwa washindi wa pili, ambayo ndo ameisemea pia, ambazo zote ni za ushindi wa pili. Tukifika hapo hatutafanya maandamano ya ushindi wa pili. Hayo ni maneno kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa.